Kawaida ya tembo huwa ni mpole, japo ana stori nyingi za Aristote na Juma Lokole. Ni wimbo ambao unaitwa Badman ambao upo YouTube mpaka sasa na unaendelea kufanya vizuri kabisa. Ni wimbo wa Tundaman akiwa amemshirikisha Harmonize, na kiuhalisia hii ni tafsiri halali kabisa ya tembo. Hata awapo mwituni mwendo wako ni taratibu, lakini akichafukwa ni hatari zaidi. Na leo tembo kachafukwa baada ya maneno kusambaa ambayo kwa namna moja ama nyingine, sijui, kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wake, maana siwezi nikasema hayana maana mpaka watu wakaamua kuyazungumza. Huenda kwa upande wao yameona na nguvu, wameona yana nguvu na yana maana kubwa sana. Na hii ni kutokana na baada ya tangazo lake la kuachia nyimbo mbili kwa mpigo katika kipindi hiki ambacho Ibraah tayari anakuwa na wimbo wake ama video yake ikiwa na siku moja pekee. Sasa baada ya maneno ya shombo, uchonganishi, uvumi kuenea katika mitandao ya kijamii, ameona nimekuwa kimya, nimenyamaza kwa kipindi kirefu sana, lakini nadhani muda wa kunyamaza sasa umekwisha. Na baada ya muda kuisha, akaamua afunguke na kuachana wote wanaozusha maneno ambayo kiuhalisia si rafiki. Je, ni kweli Harmonize anaweza kawa na lengo la kumpoteza msanii wake mwenyewe? Unaweza kawa na lengo la kumzibia na kufufisha ama kuiua nyota ya msanii wake mwenyewe? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe, kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram ukitufollow kwa jina la Hatua TV. Kama nilivyokujulisha, kama nilivyokujuza hapo awali, tembo huwa mpole sana, lakini anapochafukwa na yeye pia huonyesha ukubwa wake, ujasiri wake, ulijali wake na kila kitu kumuhusu tembo. Tunafahamu namna ambavyo miti inatia huruma, miti inavyosikitika na kulia kila mara huko msituni pindi ambapo tembo anakuwa amechafukwa. Vivyo hivyo kwa Harmonize. Mara baada ya kutangaza kuachia double release siku hii ya leo, watu wengi wameenda mbali kwamba hii imekuwa ni mfululizo wa Harmonize, kwamba kila anapoachia wasanii wake nyimbo basi na yeye hutaka kuachia. Asilimia kubwa wanaitafsiri hii kwamba ni njia ya kuwanyong'onyesha wasanii wake, lakini pia wengine wanaenda mbali na kusema ni njia ya kuwapoteza kabisa wasanii wake. Wengi wanachukulia mfano kwamba Ibraah nyimbo video yake ina siku moja tu tangu ameiachia, na ukiangalia ni video ya maumivu of course. Ibraah ambayo imetapaka ni wimbo unaopatikana katika album yake ya The King of New School, kwamba yeye ndiye mfalme wa kizazi hiki kilichopo kwa sasa. Sasa aliachia video yake siku moja iliyopita ambayo ni moja kati ya tracks zilizopo kwenye album hiyo, huku ikiwa ni second video release, ikiwa ni video ya pili kuachiwa kutoka katika album hiyo. Sasa asilimia kubwa ya watu wanasema Harmonize alitakiwa kumpa airtime mdogo mtu, alitakiwa ampe muda wa yeye kufurahia promotion. Wengine wanasema alitakiwa kumpa muda wa dogo kujiona na yeye kuna kazi anaifanya, lakini hivi tayari ameshatangaza yeye ujio. Umeona katika mitandao ya kijamii Konde Gang FC wote wanabadilisha msimamo wao, wanabadilisha ufuasi wao na kusahau kwamba kuna kuisupport nyimbo ya Ibraah, basi wote wamehamia kwa bosi. Hiki ni kitu ambacho kimetafsiriwa na watu wengi sana kwamba asipokuwa makini anaweza akabaki peke yake, kwa sababu tayari anakuwa ameshageuza mgongo wake, tayari ameshageuza upande ambako wasanii wake wapo na yeye yuko upande mwingine. Na kiuhalisia katika sense za kawaida, mimi narejea pale pale kwenye kauli ya Harmonize kwamba hato support kwa kiwango kile ambacho watu walikitarajia. Nadhani tunatakiwa kuelewa hapo kabla hatujaenda kumhukumu zaidi. Lakini naomba nikusomee ujumbe huu wa moja kati ya wadau ambao wamenifanya mpaka siku hii ya leo nikusogezee jirani story hii ya kuhusu Harmonize. Yeye ameandika hivi. Kwanza ameweka picha ya Ibraah, akaweka picha ya Anjella pamoja na Harmonize. Akasema, jeshi, mimi nakuelewa na kukukubali sana. Nafahamu kwamba umekuwa ni mtu ambaye unainua vipaji vya wasanii wachanga, lakini pia kuwapa nguvu zaidi katika platform tofauti tofauti. Hongera kwa hilo. Lakini Konde, hiki kitendo cha wewe kuachia nyimbo mbili wakati kuna wasanii wako pia ambao wana projekti zao, sidhani kama ni rafiki zaidi kwa kampuni. Ibraah ametangaza kuja na video siku yoyote, lakini mpaka sasa hakuna video iliyofanyika.
Huoni kama unatakiwa kulisimamia hilo? Mwingine akarudi, I mean akaendelea hapa chini akasema Anjella pia ni moja kati ya wasanii vile vile ambao wametangaza ujio wa nyimbo yao mpya. Tumeona video akiwa studio. Je, huoni kama unaongeza muda wa yeye kuachia wimbo mwingine? Mwisho wa kumnukuu. Posti hii nimekuja nayo kwa sababu imekuwa na majibu mengi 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 sana, ambayo mengine ni ya kuumiza, kukatisha tamaa, lakini pia mengine unagundua tu kwamba inahitaji uelewa huyu mtu ambaye amepiga simu hapa. Inahitaji uelewa kwamba kumbe kile kilichomaanishwa ama alichokizungumza Harmonize juu ya Ibraah anaweza kana kimaanisha. Na so wale ambao wanapiga simu, wanatuma message, lakini pia wanatumia simu zao kumsema Harmonize. Nikukumbushe jana alisema ikitokea mtu yoyote atakuuliza ni nani rafiki wa Harmonize, basi bila kusita, bila kupepesa macho, we taja waambie ni Ibraah. Na hii ni sifa ambayo amepewa Ibraah ikiwa ni kubwa sana. Unajua kusifiwa na kaka, kiongozi, baba yule ambaye ndiye anasimamia karia yako ni jambo kubwa sana. Hivyo bado yeye anasimamia pale pale kwamba wale wote wanaosema anaweza kampoteza, alishaweka wazi kwamba hakuna yeyote anayeweza kupotea Konde Gang isipokuwa watajua namna ya kushirikiana na kusogezana mbali zaidi. Hatua TV inazidi kuchimba kujua ni kwa nini Konde Gang FC wengi wanahisi hiki kimewaumiza, japo saizi wengi sana macho yote hapo kwenye Ameloa na nitaubeba. Ukipita mtaani, ukipita Instagram kumechafuka kinoma noma, na hapa ndipo napokuja kuamini kwamba nyota ya mwamba kwa kweli imeng'aa na imeng'aa haswa. Mwenyezi Mungu akiamua kukupatia basi hakucheleweshi, na ndio maana Mungu amempatia kwa wakati sahihi na amempatia mtu sahihi ambaye ndiye anamwamini. So hongera kwake Harmonize, lakini pia kubwa zaidi ni mazingira ya kuwaweka vema kati yake yeye pamoja na timu yake, maana hakuna kitu kibaya sana kama lawama. Lawama zina ua ushirikiano, lawama zinatengeneza magomvi, lawama zinatengeneza uadui mkubwa sana. Lawama hizo hizo zinaondoa heshima ya mtu, lawama hizo hizo pia zinashusha thamani ya mtu. Hivyo ili awe makini na timu yake ni kuangalia maneno haya asiyapuuzie na ajaribu kwenda nao sambamba kabisa. Nijaribu kufanya interview na moja kati ya madirectors, alisema kuandaa video haichukui siku moja, hivyo kama mtu anafanya double release za video pamoja na audio, kwa wajue tu kwamba hajakurupuka, hizo nyimbo alikuwa amezirekodi za muda mrefu, kwa sababu video inachukua muda na si ya siku moja wala mara moja. So tumekuelewa mwamba kwamba kumbe tayari ulishaandaa video kabisa muda mrefu. Kwa double release ya safari hii huenda tukakutana na video pamoja na audio kwa wakati mmoja. Stay tuned, hii ni Hatua TV with you everywhere.